Sawa, lakini pia hapo hapo ulipoongea kuhusiana na Diamond kuwavuta wa Nigeria kwenda
Sio kuwavuta kwanza.
kuwafanyia surprise.
Kwanza mdogo wangu, sio kuwavuta kwanza, tumpongeze. Yaani kualika wa Nigeria waje kwenye show yako.
Ndio.
Jamani tuliangalia hilo, kualika wa Nigeria waje kwenye show yako.
Ndio.
Ina kwamba wewe una hela. Kwa Diamond ikakuwa Diamond akumuita kweli leo, amuita Tiwa Savage aje kweli kumsupport.
Ndio. Tiwa.
Mr Flavour kweli ambaye hata yeye mwenyewe anaweza kufanya show kubwa kama ile. Jamani. Patoranking, jamani tuheshimu hivi vitu. Watu wamekuwa
Lakini wanasema kwamba akatumia mgongo wa baba yake mkwe na Jux Okoye ambaye ni promoter mkubwa kabisa pale Nigeria na anaandaa ma event mbalimbali na wasanii pia mbalimbali huwa wanaapia, ikiwemo pia alishai kuandaaga pale kwenye ukumbi huo wa Royal Albert Hall. Mmoja kati ya msanii ambaye aliperform pale ni Wizkid. Kwa hiyo tunasema kwamba Diamond katumia upepo huo wa baba yake mkwe wa kambo wa Jux kuweza kurahisishwa kuwapata wasanii wa Kinigeria.
Yep. Kwani sisi tulioa ili iweje? Tumeoa ili tupate support pia. Na ndio maana tukaenda kuoa sehemu sahihi ili na sisi vitu vingine kwetu iwe rahisi. Na wanaume wote mjifunze sehemu za kuoa. Muwe mnaoa sehemu ambazo mnatafuta urahisi wenu pia. Na wadada pia mjifunze pia sehemu za kuolewa. Muwe mnaolewa sehemu ambazo leo mnatafuta urahisi. Kwa sisi pale awe yeye kashiriki, awe kaandaa, awe kajiongeza, awe kafanyia, sisi tunachotazama tumeweka rekodi ambayo haijatokea.
Ndio.
Basi.
Na kauli ya Dudu Baya kusema kwamba ile show ni ya Nigeria tu, Diamond pale ni kama kivuli. Ile kauli wewe unaichukuliaje aliongea Dudu Baya?
Yale ni maoni ya Dudu Baya, inatakiwa tuyaheshimu. Kila, yani unajua maoni ya mtu yanaheshimika.
Ndio.
Hata Mwijaku alizungumza. Kila mtu ana maoni yake. Unajua kuna mtu anatoa maoni yake kulingana na yeye jinsi alivyoona. Akija kujua ukweli anajua kumbe pale sasa ndio si sahihi. Mimi ni mtu ambaye naambiaga kila siku siongei bila kufuatilia jambo. Mimi ndo niko hivyo.
Ndio.
Ndio maana uliona hata issue ya Harmonize na Ibra sikuzungumza, ila niliwaambia tunakuja Dar es Salaam kumaliza hilo tatizo. Na nilikuja tatizo lote limeisha, watu wameelewana, jambo limekwenda vizuri, na BASATA nilikuwepo, nimekaa kwenye gari, sikutaka kuongea na waandishi wa habari, sikutaka.
Ndio.
Nilikaa kimya, ndio maana wengi mbona hichi aposti, mbona hichi aongei, mbona hichi nini? Nikamwambia sio kila kitu nazungumza. Kuna vitu vya kusaidia jamii ili jamii yako iendelee na maisha mengine yaendelee.
Ndio.
Kwa hiyo mimi huwa nasema sio kila kitu unatakiwa uzungumze. Si kila kitu.
Ndio.
Yaani kuna vitu vingine vinahitaji support yako wewe ili maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo watu wanaozungumza hayo ni maoni yao, na mimi naheshimu maoni ya kila mtu. Kuna watu mimi wakiniona nasikia mimi wewe H Baba simpendi. Sawa, unipendi mimi. Mimi sikujui, lakini yani kumbuka kwamba mimi sikujui. Haunipendi. Sawa, haunipendi. Unafikiri mimi na mimi nakupenda? Wewe sema mimi sikupendi, mimi mwenyewe sikupendi sababu sikujui. Kwa hiyo unajichosha tu. Yaani kuzungumza tu hiyo kauli kwa sababu mimi sikujui, wewe ndo unanijua. Sasa mimi unipendi kwa sababu gani? Huna sababu za msingi. Kwa hiyo hizo ni kauli za wabongo. Akishaona ana njaa anazungumza vitu ambavyo havipo. Usimseme mtu ambaye humjui. Usizungumzie mtu eti kwa sababu eti kazungumzia labda mpira ama mziki au nini, tuseme mimi sijampenda. Sasa nani kakupenda wewe? Unaona uzuri gani? Kwa usio mwepesi kusema wenzio mimi simpendi fulani.
Ndio.
Kwa lipi ulilonalo wewe? Wewe unajiangalia kwanza, yani kabla hujatamka hilo neno, jiangalie kwanza wewe, kwa lipi ulilonalo. Kwa mimi sipendi mtu ambaye anaongea kitu ambacho hajakifanyia uchunguzi kwanza. Fanya uchunguzi, zungumza, inasaidia. Kwa sababu ndio maana umeona mimi nazungumza kitu ambacho nakijua, nakielewa.
Ndio.
Naelewa dhumuni la Diamond. Dhumuni la Diamond ni kuweka record ambayo new generation wanaokuja na wenyewe wajifunze kwamba kama Diamond kaweza basi na sisi tunaweza, walioko nyuma. Harmonize anaangalia, wow, okay, kumbe inawezekana. Kumbe kesho na kesho kutwa mimi naweza kujaza arena. Ushaelewa? Inakuja Marioo anajifunza, naona. Rayvanny kama unavyoona anavyoweka marekodi yake huko nje huko. Kila siku anaweka marekodi mapya kabisa kwa sababu Vanny Boy anafanya vitu kimya kimya vikubwa sana na yeye anaweka rekodi kubwa. Sasa hivi tunaongea yupo India.
Yeah.
Hebu niambie kuna msanii gani ambaye yani hata mwaliko tu wa India. Wewe niambie tu ni shida. Yaani kuna nchi ni ngumu. Yani unawezaje kwenda kufanya vizuri India? Kwa tumpongeze na Rayvanny pia anachokifanya na mapambano yake pia na ngoma yake ya Pere.
Tuisupport kwa kile alichokifanya, na wasanii wote waliofanya ngoma ya Pele wangeongeza juhudi na support ya kupromote Pele. Unajua mnapofanya kazi wasanii watatu, tuacheni yale maroho mbaya, machukichuki yale, sababu ngoma ni ya fulani, basi sisi hapa tuishie hapa kusupport. Mlifanya ili iweje? Mmefanya ngoma kwa sababu ya ukubwa. Ule ukubwa wenu ndio muonyeshe sasa, muache shughuli zenu wiki tatu mna promote ngoma tu. Goma linatoka, nyinyi mnalo ma challenge manini. Sababu goma likiwa kubwa na nyinyi ndio mmeenda. Leo sasa tunamzungumzia sasa Rayvanny ni tofauti na ni ngoma moja tu hiyo sasa tukumbuka iliyompa maisha marefu ya kidunia, Tetema.
Ndio.
Lakini kuna watu walidharau Tetema, kuna watu walimdharau Rayvanny, kuna watu waliona kama Rayvanny anafanya kolabo na Maruma kwamba anakosea.
Maluma. Ndio.
Angalia faida yake sasa leo. Rayvanny hatui, yani Tanzania kikaa nakaa kidogo hayupo. Yuko US, yuko London, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi sasa? Au matunda ndio tunataka. Kwa Diamond alichokifanya tumpe support, tumpe big up, na pia kapeperusha bendera yetu sisi wa Tanzania, na Kiswahili kimeenda vizuri sana kule. Kwa tujivunie vya nyumbani kwetu. Kesho na kesho kutwa Alikiba ataenda atafanya kitu kikubwa naye kama kile pale.
Ndio.
Lazima tumpongeze sababu Kings ikiingia pale timu nzima bara lake si mnalijua. Kwa tupende vya kwetu, tusapoti vya nyumbani. Sio mtu akifanya vipo vya kukosoa kwa sababu vina kasoro kubwa. Sasa wewe unaona kwa macho kabisa mtu ameweka rekodi ambayo hakuna mtu kaweka. Kwa nini tusimheshimu? Bana, big up Diamond kwa ulichokifanya, show yako ni bab kubwa, timu nzima iliyoenda, big up kwa Mama Dangote, Asma, familia nzima, big up. Yani mimi niseme hivi, big up kwa sababu unatufundisha vitu vingi. Sio msanii asafiri peke yake. Msanii anaweza kasafiri na managers, lakini pia kasafiri na familia yake, kwa sababu lolote linaweza sasa likatokea huko mbele. Kwa hiyo big up sana kwa Sallam SK, Babu Tale, Mkubwa Fella, big up sana kwa Wasafi kwa alichokifanya. Mimi niseme big up sana kwa sababu tusipojivunia vya kwetu hatuwezi kujivunia vya wengine. Kila siku mnakalia wa Nigeria, wa Nigeria. Ni roho mbaya tu. Yaani wewe hutaki kuamini mtoto wa jirani hawezi kuwa mkubwa. Eti leo kuna mtu anamchukia Pateni. Unamchukia vipi? Kajitafuta kajipata, tumpe support. Kwa mimi napendaga kitu kizuri kionekane, kiendelee kusapotiwa, sio kiishie hapo.
Ndio.
Yeah.
Niliona comment ya mkongwe Madee alimpongeza Diamond kile kitu ambacho alichokifanya, lakini akatoa pia ushauri siku nyingine wavute pia hata wasanii wa Singeli kina Pateni au kina Dulla Makabila. Na pale tuliona pale kipindi ambapo matangazo yanaapia ni kwamba D-Voice atakuwepo kule London, lakini hatujajua mpaka time hapa kitu gani ambacho kilichotokea mpaka D-Voice hakuwepo kule London. Comment ambayo ameongea Madee unadhani ina kitu ndani yake kwamba akienda kwenye show zingine avute wasanii wetu wa Singeli, pia muziki wa Singeli ukatambulika outside the country?
Yupo sawa na mimi naheshimu sana maoni ya kila mtu.
Ndio.
Madee ameongea kitu kikubwa sana na nimpongeze kwa hilo, ameliona pia, na support kama hiyo ni kubwa kwa sababu tunatangaza mziki wetu sisi, na pia wanapoenda pale kuna vitu vingi wanajifunza.
Ndio.
Sasa issue ni kwamba mtu anaangalia bajeti yake ameiandaje na timu yake ni ipi ambayo anakwenda nayo, next time atafanya hivyo. Lakini pia niseme tu, hata nyinyi waandishi na watu wengi bado hawajajua kitu kimoja. Kuna jambo linapewa nguvu sana, lakini hiyo nguvu inahitaji vikao ili watu wazungumze. Mziki wa Tanzania sio singeli.
Ndio.
Mziki wa Tanzania ni mnanda.
Ndio.
Mbona tuelewani hicho kitu jamani? Mpaka sisi tunatoka Mwanza tuongee hicho kitu. Mchiriku mchiriku. Hivi nyinyi mnajisaulisha nini?
Mchiriku kama wa ile ya Sumani ya Mbosso.
Yes. Lakini kuna aina ya upigaji walivyokuwa wanaupiga wao. Nalia lia mama oh mama oh uko wapi mama? Huo ndo mziki wa Tanzania asilia asili ambao unaweza kupigwa na vyombo watu wamekaa pembeni kama wanavyofanya Jagwa. Singeli ni aina ya mziki ambao producer anachukua biti za wasanii wa aina tofauti. Anachukua biti ya Michael Jackson, ya Dully Sykes, ya H Baba, ya Diamond, ya Taarabu, ya nini. Anachukua vionjo vionjo vile anaviunganisha, ndio unapatikana mziki wa Singeli. Tuongelee kitu ambacho kipo sahihi jamani. Mbona tunarukaruka?
Kwa maproducer wa Singeli wakae chini wa create vitu vyao, ili mnapozungumzia Singeli kimataifa muwe mnaelewa sasa na mnachozungumzia. Kuongeza tempo ya kitu cha mtu kilichopigwa. Yaani kama mimi ile usikie tukiwa chumbani baba baba afu sasa ndio nini maana yake? Tunaposema mziki wetu basi tusimame na mziki wetu. Vitengenezwe vitu asilia kwa sababu ya mziki wetu sisi, sio kuchukua nyimbo, kuchukua biti za watu zinaunganishwa unganishwa afu sasa ndo tunazungumza. Yani tuko mbele kabisa, mstari wa mbele. Mziki wetu sisi ni Singeli tu, tuzungumze na wana Singeli, wao wanafanya vizuri, lakini maproducer waache kuchop vitu vya watu, watengeneze kama ilivyokuwa kwa Mesen Selekta. Mnanielewa ninachozungumza?
Nakuelewa.
Muwe mnaelewa ninachozungumza. Si kwa tatizo, si kwa bifu, si kwa shida yoyote. Sina shida na mtu. Mimi mwenyewe nafanya Singeli na magoma yangu nao, na nimefanya goma na Sharo Mwamba. Najua arrangement ya mziki wa Singeli. Tusikae kushadadia vitu badala ya kuboresha vitu. Tumekaa tukisema huu ndio unatangaza nchi yetu. Sasa kwenye kutangaza nchi yetu tuweke misingi bora kwa maproducer ili waweze kutengeneza vitu vizuri. Biti iwe ni asili ya Tanzania kama mnavyotaka kuzungumza. Umenisoma?
Nimekusoma.
Unanielewa manake?
Nimekupata.
Sisi kule Mwanza tuna mziki, tuna wanamziki wa Kadogoli. Kadogoli unajua ni ngoma za asili. Kigoma kuna kitu kinaitwa zile ngoma za asili zile warumba che. Wasukuma tuna tamaduni zetu magoma yale ya asili. Kwa kila kabila Wazalamu pia wana ngoma zao. Sasa wale maproducer wakae chini wao, maproducer wa Singeli wa create kitu, watengeneze vitu, vionjo vipatikane ili sasa vije kwenye mziki wetu wa Singeli sasa, ili tunachozungumza kiendane. Sasa tunazungumza mtu aenda kupanda pale kipande cha Usher Raymond ndio kinafungua pale, lakini kimeongezewa tempo. Sasa tunazungumza vitu gani? Kwa jamani, tukaeni chini tutengeneze vitu bora kwa sababu ya kile tunachokitaka sisi. Tushasema Singeli ndio namba moja kwetu sisi Tanzania. Tufanye yani tusupport Singeli, itasapotiwa Singeli, lakini kwenye ukweli tuzungumze, sio tujifiche fiche kuhusu nini. Unajua mnanda au unausikia?
Naujua.
Haya, huo mnanda ushausikia nchi gani?
Tanzania tu.
Sasa tunalukaluka nini? Kwani mnanda uchezeki?
Unachezeka.
Sasa ndio nikasema hivi, watu hawajui mziki. Tunapigishanaga tu kelele na watu ambao wasiojua mziki, na kuna madijia hawajui mziki. Mimi mwenyewe kipindi nafanya Afropop walikuwa wananiambia nafanya bolingo. Kumbe nimwatangulia mbele. Nawaambia jamani, mimi huu mziki nafanya ni Afropop, nafanya mimi, anafanya DJ Arafat ambaye sasa hivi hatuko naye, ashatangulia, namuombea kwa Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu za kabri, ametangulia mbele za haki. Sasa hiyo Afropop mimi wakati naifanya naambiwa nafanya bolingo, unabishana mpaka na watu wa media, unabishana mpaka na watangazaji, yani ma DJs, mpaka category ya mziki Tanzania wanaweka Afropop, afu nyimbo zinazoweka sio Afropop. Unaambia mnaijua Afropop. Mpaka sasa hivi kuna wasanii wanakuambia mimi nafanya Afropop. Unafanya Afropop wewe? Unajua Afropop wewe? Wewe msanii wewe, nikwambie wewe unafanya Afropop ipi? Kuna Afropop na Afrobeat. Hizo beat za Afropop ziangalieni vizuri, afu tafuteni historia ya Afropop, wanafanya nchi gani? Afropop inafanywa Cote d'Ivoire.
Ivory Coast.
Ya, ndio wanafanya Afropop. Sasa wewe unafanya Afropop ipi? Ama piano sio Afropop. Watu hawajui mziki. Mdogo wangu nisikilize, na wewe mdogo wangu mnisikilize. Watu hawajui mziki. Watu wanajua kuimba mziki, hawajui mziki. Watu wanaangalia Diamond kafanya nini, basi na mimi oya, wa producer, nigongee kama ya Diamond. Hawajui mziki, mwize unafanya mziki wa aina gani? Na wale wanaochaguaga nyimbo kwenye categories hawajui na wenyewe pia. Sasa wamekutana mambumbumbu, wamekuwa wengi, wanadanganya wananchi, wanatudanganya sisi wasanii, tuone hiki ndio kweli. Hapana, kuna mwanamuziki alikuwa anaitwa Steve R&B. Yaani mtu paka jina linazungumza, naitwa Steve R&B, ina maana kwamba anafanya R&B. Muulize ana tuzo ya R&B.
Nana.
Eti wanachukua ngoma yake wanaiweka kwenye zuku. Alafu anachukuliwa mtu ambaye anafanya zuku anaweka kwenye R&B. Si ni kukwepa? Tunakwepesha ukweli kuwa kwenye uongo, ndio shida zinazoleta. Mkumbuke kizazi kitakuwa hiki, wanaojua huu muziki ni wachache, ndio maana sisi mnatuona watu tunapiga jiwe moja tunakaa pembeni.
Nimewafafanulia ili muelewe kwamba kuna watu hawajui mziki na ni wengi hawaujui. Kwa hilo ndo likuwa la kueleza watu wajifunze mziki ni nini, sio unazungumza tu. Mziki wetu wa kimataifa sasa hivi ni singeli. Singeli ni mchanganyiko wa aina ya miziki ya watu wengine. Sasa haitakiwi, wanatakiwa maproducer wakae chini wa create kitu watu wa enjoy ngoma kali, ndio tuzungumzie hilo jambo. Wachache wanafanya kwa ubunifu wao, lakini nyingi ziko pale. Ukiingia tu anachukua ka hapa, anachukua ka hapa, kionjo cha hapa cha hapa, unasikia oya we, tunaondoka hapo. Sasa oya we, ile sikia ile biti huku chini imepigwa na nani? Kwenye nini? Hicho tu. Singeli ni mziki wetu, hatukatai. Lakini vitengenezwe vitu ambavyo vinahusiana na singeli vya kwetu sisi wa Tanzania OG. Sio umechukua taarabu ya Mzee Yusufu, sijui umechukua sijui ya mama yetu Mama Khadija Kopa, haya sijui umechukua attitude, sijui ngoma ya Baba, umechukua ngoma ya Michael Jackson. Hatutaki hivyo sasa. Yaani vile vionjo viwe vya kwenu asilia kwenye kutengeneza mziki kama tunavyoenda sisi kutengeneza Bongo Flava.
Ndio.
Yep.
Sawa, tukirudi hapo niliona pia comment nyingi sana watu wakimcomment Diamond kwa nini hajaenda na mkewe Zuchu. Show kama zile, wewe ni mkongwe kabisa, unaweza ukawa na partner pembeni kwa ajili ya kujipoza poza engine ikapoa.
Mume anapoenda kazini huwa anaenda na mke?
Mume anapoenda kazini
Mume anapoenda kazini huwa anaenda na mke?
sometime wanaenda naye.
Aha.
Kimfano kama kwenye show wanaenda wote.
Sawa.
Afu wale ni tasnia moja.
Tasnia moja.
Sasa ile ni tasnia moja, lakini kumbuka huyu sasa hivi kawa mke. Mke anatakiwa atulie nyumbani kwanza, mume aende kazini, akirudi wanapanga mipango mingine, sehemu nyingine wataenda pamoja.
Ndio.
Yaani Diamond anafuata taratibu za mke, kumheshimisha mke. Angeenda naye kule akavaa vitop, tungerudi tena hapa. Mbona huyu sikaolewa juzi, sijui tumeona ndoa yake, mbona tena vitopu na nini? Juzi tu ile pensi imeizungumza.
Ndio.
Na kati anamsindikiza mtu wake, lakini watu wameenda kushadadia pensi. Hiyo pensi gani jamani? Kajala mumo, mara siwepewa jina gani, mambo kibao, lakini yeye anamsindikiza mtu wake. Lazima tuheshimu hilo. Na mtu wake ameenda kwenye show akaona, mke wangu abaki nyumbani, mimi nikafanye kazi kwanza.
Ndio.
Yale matunda nakuja nao, nakaa na mke wangu namuelezea, si umeona rekodi niliyoweka, nataka nikutengenezee na wewe uje uende ujaze arena. Tumethubutu, tumeweza. Kwa hiyo Diamond anamheshimu Zuchu. Zuchu kutokwenda ni ile kaisha fikia hatua ya mke. Kwa hiyo sasa hivi Diamond anafuata sheria za mke, anatakiwa aishi naye vipi. Kuna sehemu zingine mke hatakiwi kwenda.